E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha ameweza kuibuka hapa na stori nzito kwelikweli. Anadai kuwa Wema Sepetu na Zuchu tunafahamu hawa wote inasemekana kuwa ni wajawazito. Sasa Maimartha anasema Wema Sepetu na Whozu, eti Wema Sepetu na Whozu, Wema Sepetu na Zuchu wako kwenye kliniki, wako kliniki hospitali moja. Unaona bwana, wako kliniki hospitali moja, na ameweza kupiga simu kwenye ile hospitali na kuwauliza kuhusiana na habari hizo kwamba ni kweli wapo wanahudhuriaga kliniki kwenye ile hospitali, na majibu ya Maimartha aliyopewa kutoka kwenye ile hospitali ni haya hapa.
Inasemekana Zuchu pamoja na Wema Sepetu wanafanya kliniki yao pale Saifee Hospital Tanzania. Inasemekana wanapishana tu kwenye korido, kila mtu analea tumbo lake. Kumekucha, ngoja niwapigie Saifee. Niwaulize jamani, hali ikoje hapo hospitali?
Halo,
Naam, habari yako?
Salama, Saifee Hospital, karibu.
Asante sana, samahani.
Karibu.
Mimi naitwa Maimartha Jesse, ni mtangazaji.
Maimartha?
Jesse ni mtangazaji kutoka Mai TV.
Ndio, karibu.
Asante jamani, naambiwa Wema Sepetu na Zuchu ni wateja wenu hapo jamani, naambiwa wanaingia wanapishana kwenye korido, ni wajawazito. Hongereni sana.
Karibu.
Naam, nasema hongereni sana Saifee.
Asante.
Okay, labda mna lolote la kuzungumza na Watanzania kwa sababu wako very excited eh?
Yuli kwenye line.
Mtazamaji, kama ambavyo mnafahamu haki ya kutoa taarifa za wagonjwa inatakiwa itoke kwa wenyewe. Saifee Hospital umeamua kujisubirisha eh. Si mnaona, lakini hawajakataa. Jesus.
Saifee Hospital, karibu.
Asante sana mpendwa, za kwako.
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Maimartha, ni mtangazaji kutoka Mai TV.
Ndio.
Tulikuwa tunataka kufahamu kwa sababu tumepata habari zetu za uhakika kwamba Zuchu anafanya kliniki yake hapo Saifee pamoja na Wema Sepetu naye anafanya kliniki yake hapo Saifee kwa sababu wote ni wajawazito. Sasa ikiwapendeza, kwa ruhusa yao wenyewe tukapata lolote lile, jamani, tutafurahi sana. Sisi ni mashabiki wao tu.
Hapana, hapa ni hospitali, hatuwezi kutoa information ya mgonjwa yoyote anayekuja hapa. Kama kuna anything ambayo ina concern mgonjwa wako, njoo hospitali utapewa maelekezo yote. Lakini tuna maelekezo yote tu, tutatoa maelekezo kwenye simu na hivi, hapana, haiwezekani.
Haya, asanteni sana. Naambiwa Saifee ni hospitali nzuri sana jamani.
Karibu sana.
Nampigia Whozu, njia yetu moja Whozu. Hizo trip za Saifee zisikuponze. Familia, familia za kwako familia.
Maimartha.
Oh, familia.
Maimartha.
Whozu, tangu umeanza trip za kwenda Saifee naona umeanza kuwa na kiburi. Usifanye hivyo bwana, sisi familia Whozu eh? Alafu wakati nazungumza na Whozu hapa namsikia Wema anaongea. Jamani, siwasumbui kabisa Wema na Zuchu leo, nawapigia Diamond na Whozu. Sasa ni zamu ya Diamond Platnumz. Nimuulize jamani, ndio show zimezidi au anamsindikiza mwenzake kliniki?
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Ka.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani.
He, jamani.
Kama ambao tunataka kumsikiliza Maimartha akaandika kuwa Wema Sepetu na msanii Zuchu wanafanya kliniki hospitali moja, na inasemekana wamekuwa wakipishana kwenye korido za hospitali hiyo kila itwayo leo. Tumewapigia hospitali hiyo, tumempigia pia simu Whozu na Diamond Platnumz ili tujue kama je, wamepanga ratiba nzuri za kuwasaidia wapenzi wao kliniki. Huyu akaja akasema, Mai wewe mbinguni moja kwa moja, hata wakiweka miba ya kwako itakuwa na manyoya ya sufi. Huyu anasema nasemaje? Anasema niwaulize, anasema kwamba niwaulize. Huyu anasema Mai, hadi namba za hospitali unazo? Huyu anasema yani ameshindikana jamani. Anasema kwamba ni cheki, nimecheka kweli kweli, anakosa namba yangu tu huyu mama. Huyu anasema umbea hautaki uzembe. Huyu anasema kwamba walai huyu dada ni hatari. Kwa sababu kwamba hizo zinapatikana mitandaoni, ila huyu Mai ni mbea, umbea utamuua. Huyu anasema sasa Mai ulitegemea hospitali wakusaidie nini aise, mpaka namba za hospitali uko nazo? Huyu anasema mshikeni huyo jamani, kwa sababu kwamba huyu mama ni kiboko. Kwa sababu kwamba Mungu awasaidie wanaotamani watoto. Huyu anasema amin, mwingine anasema amin. Kwa sababu kwamba kikubwa Mungu awajalie awajifungue salama. Kikubwa Mungu awajalie wajifungue salama. Huyu hapa anasema hakika sitaki ukichaa wa Mai nikizeka. Huyu akaja akasema Whozu asante sana mkuu, hata kama njia hata kwamba Whozu asante mkuu, hata kama njia ni moja. Huyu anasema Mungu akiamua akaamua tu. Wema ana mimba, Wema ana mimba ya Idris Sultani. Kwa Mungu kaamua kumtumia Whozu kama daraja na funzo. Huyu akaja akasema ila ukute hadi namba za mashetani kwamba hadi ukute kwamba ila ukute hadi namba za shetani huyu Maimartha yuko nazo. Huyu akaja akasema siku akijichanganya tu na atapigiwa. Ila Maimartha bwana, ulitaka watu jamani wasiende kliniki ama? Ila Damai, kwa hiyo unataka upate umbea mpaka kwenye hospitali ka? Huyu anasema kwamba hatukuja hapa kucheza, nimeelewa leo maana yake. Hatukuja hapa kucheza, nimeelewa leo maana yake. Sasa kwamba huyo daktari angetoa siri za mteja angefungwa walai. Sema akatumia hekima sana. Kuweni makini sana kazini kwenu, epuka kutoa siri za wateja au wagonjwa wenu. Yakaja akasema Maimartha ana mimba za Tanzania nzima. Okay, by the way alikuwa ana namba za Tanzania nzima. Huyu anasema nachoka mimi. Kwa sasa kwamba apewe taji kwa kweli.